Ally Kamwe amerudishwa kwenye nafasi yake kama kawaida. Rais wa Yanga Engineer Hersi na makamu wake Arafat Haji wamefanikiwa kumrejesha kazini Ally Kamwe kwenye nafasi yake ya meneja wa habari na mawasiliano, na tayari amesaini mkataba mpya wa miaka 2 ndani ya klabu hiyo. Kamwe alieleza changamoto zake kwa viongozi zilizompelekea kuchukua uamuzi wa kujiuzulu mbele ya uongozi, na kwa maslahi mapana ya pande zote mbili wamekubaliana kuzifanyia kazi. Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda ambaye mapema tu kabla ya Ally Kamwe kutangaza kwamba anajiuzulu, Shaffih Dauda alishatoa taarifa kwamba Ally Kamwe atajiuzulu, na taarifa hiyo iliwashtua watu wengi katika mitandao wa kijamii. Akitangaza uamuzi huo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kamwe alisema mwimbaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani, akinukuu maneno ya hekima kutoka kwa kinywa cha Patrick Lumumba. Yeye alinukuliwa kwa kuandika hivi: na ni hekima inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuambia kuwa ni wakati sahihi wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi, alhamdulillah, tumeshinda pamoja kila pambano lilokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonesha juu ya jukwaa. Hii ni kauli ya Ally Kamwe ambayo alizua gumzo katika mitandao ya kijamii, lakini Arafat pamoja na Engineer Hersi wamefanikiwa kumrejesha kazini.